Karibu Afri Digital, kampuni namba moja kwa huduma za mtandao. Huduma zetu ni kama ifuatavyo: tunatengeneza followers, likes na viewers Instagram. Tunatengeneza watazamaji, yani viewers, watch time na subscriber katika mtandao wa YouTube. Tunakuza kurasa za Facebook, TikTok, Telegram, Spotify na Twitter. Pia tunatengeneza blogs, website, YouTube channel, application na kadhalika. Bei zetu ni kuanzia shilingi 7,000 tu. Huduma zetu ni uhakika na haraka zaidi. Tembelea tovuti yetu afridigital.com au tupigie simu ama kutuma ujumbe kwa nambari 0743363224. Asante.
Peoples. No hate. No hate. Wanawake. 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 Ndugu zangu, naomba mkae. Waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa wa baraza letu la kina mama, viongozi wa chama, ndugu waandishi wa habari, wanachadema na wasio wanachadema, nikitambua kwamba tunaangaliwa na dunia tukiwa tumejiunga kupitia mitandao kulifikia taifa zima la Tanzania, kuwafikia Watanzania wenzetu waliopo kwenye diaspora. Nina heshima kubwa mno kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia sisi sote kufika leo mahali hapa. Natambua sana furaha mliokuwa nayo kina mama, na natambua sana hamu yenu ya kushangilia na kufurahi pamoja. Lakini kipekee sana nawaomba kwa faida ya wenzetu wengi wanaotusikiliza duniani, tuvumilie furaha yetu, tufurahi mwishoni, ili tusiweze kuingiliana na mitambo, tusiweze kuingiliana na mitambo inayorusha matangazo haya moja kwa moja kwenda duniani kote. Lakini kabla sijaanza rasmi hotuba yangu ya leo, nimejisikia maumivu makubwa katikati ya furaha nilipokuwa naingia ukumbini hapa baada ya kusikia wimbo wa Mwamba Tuvushe. Na maumivu haya yanatokana na ukweli kwamba mwenzetu aliyeimba wimbo huu ameshatangulia mbele ya haki wakati nikiwa gerezani. Kwa hiyo yawezekana wengi walilia na mimi kwa sababu nilikuwa gerezani, lakini natambua wako wanachadema mbalimbali na hata Watanzania wengine wengi tu ambao walitangulia mbele ya haki kipindi mimi nikiwa gerezani. Kwa heshima ya Sara Alex, mwimbaji wetu na msanii wetu alitangulia, na wanachadema wengine wengi ambao wametangulia mbele ya haki kipindi ambacho sikuwepo, Tuwape heshima kwa kusimama kwa dakika moja kuwaombea makazi mema ya milele. Asanteni sana. Waheshimiwa mama zangu wa BAWACHA, leo natambua ni siku yenu, siku ya kina mama duniani kote, siku inayoadhimishwa duniani kote, watu wakitambua uzito na umuhimu wa kina mama katika jamii na katika maisha yetu wote. Ni kwa sababu hiyo basi, ikiwa ni siku 4 tu tangu nimetoka gerezani, nikamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwamba kibali chake vile vile kinaweza kunileta katika kongamano la kina mama. Nikaungana na kina mama wa BAWACHA, na hapo hapo tukaungana na kina mama wengine duniani, tukitambua thamani ya mama, tukitambua uzito wa mama na tukitoa shukrani zetu kwa kina mama. Kwa hiyo natambua sana uzito wa baraza hili na kipekee uzito wa kina mama. Niliahidi ningezungumza na taifa, lakini kabla sijazungumza na taifa, kina mama wakaniomba, mwenyekiti, tafadhali uje kwenye baraza letu. Basi nikasema nitakuja na nitazungumza na taifa kupitia baraza la kina mama. Na ndio sababu niliwaomba sana tushangilie kwa kidogo, kwa kiasi sana inapobidi, ili tusivuruge urushaji wa matangazo kwenda kwa taifa, kwenda kwa wenzetu wote duniani, kwa sababu hotuba yangu na kongamano lenu linafuatiliwa na watu wengi kwa mamilioni dunia nzima. Mama zangu, ninyi ni watu maalum sana. Na sisi kama chama, wanawake mmekuwa nguzo na baraka nyingi sana kwa chama hiki. Kwangu mimi ambaye ni muasisi wa chama hiki, kwangu mimi ambaye ni muasisi wa chama hiki, natambua tulianza na kina mama wangapi. Natambua tulianza na kina mama wangapi.